Baadhi ya viongozi wa kina mama kaunti ya Nandi wameendeleza kampeni ya kumpigia debe mgombeaji wa urais wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, Raila Odinga, na mgombeaji mwenza Martha Karua katika uchaguzi mkuu ujao, wakisema kuwa wawili hao wana suluhu ya matatizo yanayokabili taifa hili. Wakizungumza kwenye mkutano na wanawake hao mjini Kapsabet, kaunti ya Nandi, Daktari Sally Kosgei, ambaye anaongoza kampeni za muungano wa Azimio la Umoja Bonde la Ufa, pamoja na mwenyekiti wa maendeleo ya wanawake kaunti ya Nandi Sarah Kosgei, wametaja hatua Raila Odinga kumtaja Martha Karua kama mgombeaji mwenza kama kichocheo kikuu cha wanawake kupigia muungano huo kura nyingi mnamo Agosti 9. Kauli hizo ziliungwa mkono na Beatrice Akinyi na Priska Munai kutoka maeneo ya Mosop na Nandi Hills wanaosimamia makundi ya kina mama katika gatuzi hilo la Nandi.
Kenya is now open, and therefore they are out to get votes for the Azimio candidate and more so his deputy, whom they empathize with, and they want to make sure that this time the women of Kenya have a deputy president who is a woman and a potential president. Apart from that, it's not only because Martha Karua is a woman, it is because she has credentials that are well known and very well respected.
Tumependelea sana manifesto ya Mheshimiwa Rais mtarajiwa Odinga kwa sababu aliweka manifesto mzuri sana yenye inafurahisha kila mtu. Kwa hivyo tunataka kusema sisi tutaunga mkono na tutafanya kampeni ya kutosha kuona ya kwamba huyu Mheshimiwa Rais Raila atapita.
He has remembered women. There is no president in Kenya among the four presidents who are predecessors of Jomo Kenyatta have remembered women other than Raila Amolo Odinga. We tell people, we preach the gospel of Raila Amolo Odinga.
Sisi tunataka Martha Karua atakuwa deputy president, the fifth one, but kama wamama tunataka aendelee mpaka kuwe president ya Kenya.